Hivi mimi maisha haya mpaka lini jamani? Nimeyachoka kiukweli, nimeyachoka sana tena sana. Kila jambo nalolifanya haliendi. Biashara mbaya. Kaka yangu amenisaidia mpaka amechoka. Anashindwa tu kuniambia kwa sababu mimi ni dada yake. Ila dalili tu naziona. Ukimwambia nisaidie, anatoa huku kakunja uso. Mwanangu kila siku kesi shuleni, naambiwa mgomvi. Nimeitwa huko shule mpaka nimechoka. Na wameniambia akiendelea na hiyo tabia watamfukuza shule. Swali la kujiuliza, wakimfukuza itakuwaje? Si ndo mwanangu elimu itakuwa imeishia hapo? Da, hebu niende zangu kwenye biashara. Naona maswali yangu hayana majibu.
Sasa vipi? Mimi ndo naondoka basi. Baadaye.
Nakuomba samahani kaa.
Mmeanza tena, nataka kunichelewesha.
Nakuomba ukae. Hivi mme wangu, maisha hivi ya bandani yataendelea kuwa hivi mpaka lini? Manake leo ni jina la sita na hajatoa.
Mtajua na wenyewe bwana.
Usiseme hivyo mme wangu, kumbuka yule ni ndugu yako, mtoto wa babako mkubwa.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Tumeshamsaidia sana tu. Lakini kama unajaza maji kwenye ndoo iliyotoboka, unategemea itajaa? Wewe ule ni ifi yako, unaweza ukamsaidia tu.
Nishamsaidia vya kutosha. Na mpaka sasa ni majina matatu, lakini yule naye ana shida moja tu. Akiona unamsaidia basi anakuachia, na ndio maana mpaka leo mtu wa sita na hajatoa.
Hilo ndio tatizo lenu. Na nishakwambia mara kibao tu kwamba haya mambo wewe na ifi yako huko mnapokwendea kutakuja kuwa mzozo. Ndio haya ninayokuambia. Mimi naondoka bwana.
Haya, poa mme wangu. Kazi njema.
Dada, tuende mbele turudi nyuma, au sio? Unajua hata gari linapotembea linaingia sheli, linaenda kujaza mafuta. Hata sisi mabosi wenye hela zetu, japo tunakuja hapa kwenye migawa kisilisili watu wasituone, kuna chakula.
Kimejaa tele kakaangu, ushindwe wewe tu.
Kuna chakula gani?
Kuna wali nyama, kuna ndizi, wali samaki, pilau. Sijui unataka chakula gani?
Samaki sitaki. Samaki sitaki kwa sababu najua samaki nitapalwa. Samaki wanapalwa. Nige wali nyama.
Basi karibu kakaangu.
Una mboga za majani?
Ziko tele kakaangu, wala usijali.
Jaza na mchuzi, yani ntida tina. Afu ikaga panzia hapa.
Watu wasikuone uongo.
Unajua sisi watu wa serikalini.
Acha maneno bwana wewe ingia.
Unajua? Kuna siku moja bwana nilienda sehemu nikala nikaharisha. Hatari.
Wewe. Njoo. Njoo. Haya, kulikoni?
We mama we.
Kulikoni?
We mama, sikia nikwambie. Naomba kuwa makini na mwanao. Naomba mkanye mwanao, unasikia wewe mama?
Kakaangu, kwani kimetokea nini?
Una bahati sana. Yaani saizi angekuwa polisi mwanao saizi. Yaani nimemkuta na wenzake kwa anawagombanisha. Wanapigana, wanapigana, wanaumizana, anafanya kushangilia kabisa yani. Sasa Sasa mimi nimesogea pale nikasema watoto vipi? Ikabidi niwashike pale nikauliza tatizo ni nini? Wakasema kwamba huyu ndiye aliyekuwa anawagombanisha. Sasa umepigana watoto wa watu mwingine wanatoka damu, puani, wapi? Hayo ndio malezi unampa mwanao huyo?
Basi babangu, mimi nimekuelewa. Na pia nashukuru sana kunifikishia ujumbe huu hapa. Mimi huu nitamrudi. Nitamkanya. Watu usiwaze.
Nyie mama mnakuwaga na malezi ya ovyo sana nyie. Mnadekeza sana watoto. Huyu mtoto ungekuwa unamlea vizuri asingefanya aliyofanya kule saizi. Kuwa makini. Huyu mwanangu angekuwa polisi huyu. Tena shukuru Mungu sana wewe mama.
Basi babangu, nimekuelewa.
Sawa, haina shida. Mimi nitaondoka. Ila siku nyingine kija kumkamata huyo anafanya upumbavu tena, utakuja kuniona mbaya.
Basi kakaangu, karibu maji ya kunywa. Karibu. Tamaliza mimi kakaangu, sijali. Wewe mtoto. Hivi una matatizo gani wewe? Eh? Kwa nini kila siku ishi kuniletea mabalaa mimi wewe? Eh? Ni mtoto aina gani wewe jamani? Kila siku kesi, ila lijaisha unaleta lingine. Nimenunua viatu vya shule vya ngozi. Umepeleka wapi? Umekuja na mibuti yako kama mgambo? Socks za shule ziko wapi? Ni mtoto aina gani wewe? Eh? Wewe mtoto ji wewe. Au mimi hospitali nimebadilishiwa nikakuwa mtoto kama wewe? Eh, Mungu jamani. Wewe mtoto. Unataka kuniua? Maisha yangu yenyewe yananitatiza na wewe pia. Emtoka.
Kwa chama yake vipi? Shwari. Yetu yetu. Baba wewe. Huu ni muda wa shuleni. Kwa nini uko hapa wewe unashindwa kukaa huko ukasoma ukawa na akili, ukaja baadaye ukaja ukawa rais, ukawa waziri mkuu, ukaongoza nchi, unakaa unazurura zurura hapa jua kali lote, unakuja hapa unataka nini?
Oya wewe, tusifuatiliane na nilikuja kuchukua hela kwa bi mkubwa. Na huu ni muda wa mapumziko.
Ah, mamako ni huyo.
Achana na mimi.
Labda si sawa. Karibu.
Wewe. Pesa hii. Umefuata hela? Hela hii hapa. Rudi shuleni. Mimi leo tutaonana usiku. Mtizame sura yake vile. Ovyo.
Ah. Sasa kitoto kimekuja hapa kinaniangalia, kinatamani chakula changu. Nimekiwekea bakuli ya maharage kinaangalia nyama. Kimekaa kipumbavu. Aga dada. We mama wewe.
Abe.
Njoo uchukue lako usiniletee mambo mengi hapa, naona ushavurugwa hapa. Ankola amekuja hapa, amekupiga tena cha juu tena amekufilisi ghafla.
We acha tu kakaangu. Yaani huyu mtoto ni balaa zito. Maisha yangu yenyewe mimi yananichanganya. Mtoto naye hasikii wala ambiliki. Yaani nitakuwa mwehu haki ya Mungu. Kama kuna watu wana maisha kama ya kwangu, Mwenyezi Mungu atutetee. Acha tu kakaangu.
Unauza shilingi ngapi chakula?
2000 tu kakaangu.
Sobo kujeli. Ndio.
Umeanza na wewe. Unataka kunitia wazimu.
Ah, jamani.
2000 bwana. Mbona kila siku nakula hapa chakula jamani? Kimebadilika nini lakini?
Basi buku nitalipa. Umenikalia ko, si ankola kakuvuruga. Kwa hiyo nayo inapo ina maana leo uweze hata
Usinichanganye bwana, wewe lipa hiyo hela afu.
kukopesha, basi nirudishie hata jero.
Hapana bwana, bwana Mangi, hapana. Hapana, siku hizi vitu vimepanda viko juu sana.
Sawa.
Maliza maliza hapo. Mimi kutoa vyombo.
Ah. Ukivuruga huko kwenu mnakuja kumaliza hasira. Toto lako lenyewe umelizaa mwenyewe unakuja kunimalizia hasira zangu. Na nishamaliza chakula changu. Ngomba mimi kunawa. Au acha. Unakula na kijiko.
Kazi zinaendaje?
Endelea vizuri boss na kazi.
Au sio? Naona mambo yanaenda. Ukuti vipi? Ushaanza kazi au mazingira ya daa bado hujazoea?
Kazi nimeshaanza bosi wangu, kazi nishaanza bosi wangu. Ila kama unavyojua daa ina joto sana. Afu na mimi kokote tulipotoka kidogo kuna hali fulani kama baridi baridi.
Kwa hiyo inakuwa ni kuzoea hali ya huku inakuwa ngumu sana. Ila usijali bosi wangu, nitazoea kidogo kidogo katika hali ya.
Na vipi mwalimu Mbalamwezi alikuja kuleta gari yake kuosha?
Hajaja bado.
Hajaja.
Ndio.
Itakuwa amechelewa kutoka shuleni, maana alinipigia simu atakuja kuleta gari yake kuosha. Basi sawa, nyie endeleeni na kazi, mimi wacha nitoke mara moja. Au vipi?
Sawa sawa.
Hapo. Hapo hapo.
Hapa mikosi tu ndo hajatoa pesa ya mchezo. Sasa sijui wewe mwenyekiti tunafanyaje ili hela tuipate.
Mimi kama mwenyekiti nasema tumuendee. Ehe.
Useme ukweli, mimi hiyo mikosi sijui kitu gani, mimi nimechoka naye. Yaani nimechoka. Hata si wenyewe hapa tuna maisha magumu. Kwa hiyo natakiwa pesa ya mchezo atufanyaje? Aturejeshe. Lakini haya masuala ya kila siku hana pesa yeye hana. Hata si wenzetu jamani hatuna. Labda huyu wifi yake hapa ndio natakiwa amlipie.
Ehe.
Naomba nimjibu huyu dada. Hakuna cha wifi wala wifi yake mtu. Mimi mwenyewe nishamsaidia vya kutosha. Kwa hiyo tumfuateni tu.
Sasa ushauri wangu hapa, cha msingi tunanyenyuka hapa wote. Hakuna ukifika pale si unamchekea, si unamfanyaje, si alikwenda kakarudi. Hakuna kucheka cheka, tukifika pale tuko serious. Dada tunataka pesa yetu. Akasema hana, tunabeba vijisifuria vyetu kama vindoo vyetu, safari inaanza. Tushaelewana. Sio tunafika pale tunaanza kugeukana. Maana nyinyi hamchelewi mambo yenu haya.
Jamani, nawaombeni, maisha ya mikosi nadhani mnafahamu, kwa hiyo mwende naye tu taratibu.
Sawa mama, tumekuelewa, lakini tuondokeni jamani.
Twende tumfuate.
Na wewe unafikiri mimi na wewe?